Mbinu ya pili atakayoitumia shetani, atatumia mateso. Moja ya mbinu ambayo shetani ameitumia kwa miaka nenda miaka rudi ni mateso. Katika kanisa la kwanza alitumia mateso akiamini atauzima Ukristo. Hakuweza kuuzima Ukristo kabisa, alishindwa. Paulo mtume alikatwa kichwa. Petro alisulubishwa msalabani Rumi, msalabani kichwa chini miguu juu. Stefano aliuawa kwa kupigwa mawe. Na Yakobo alikatwa kichwa. Tomaso alichomwa mikuki na kutupwa katika moto na kadhalika na kadhalika. Lakini Ukristo bado uliendelea kuyoyoma. Vivyo hivyo kama alivyojaribu kutumia mateso kwa mitume kwenye kanisa la kwanza, ndivyo atakavyotumia na kwako, na ndivyo ametumia vile vile kwangu. Mara baada ya kuona anaendelea kusonga, mateso hayo yamekaa pembeni. Anaweza kutumia mateso mengine mengine, lakini hasa atatumia mwanzoni hapa ili kukutikisa uogope mateso, uache swala la imani. Biblia inasema katika Wafilipi sura ya kwanza mstari wa 29, hauna budi kufahamu hili, maana mmepewa kwa ajili ya Kristo, si kumwamini tu, ila na kuteswa kwa ajili yake. Shetani atatumia mateso kujaribu kukutikisa ili uiache imani. Inaweza kutokea watu wenye mamlaka juu yako wakakuletea mateso, wakakunyima chakula, wakati mwingine wazazi, wakati mwingine wanaweza kusema sikulipii ada, wakati mwingine wanaweza kusema kama uachi imani yako, kama uachi swala la ulokole, nitakufukuza, au wanaweza kukufukuza kabisa. Usiogope utakapofukuzwa hata mara moja. Biblia inasema katika Zaburi sura 27 mstari wa 10, Zaburi 27 mstari wa 10, Biblia inasema Zaburi 27 mstari wa 10, Biblia inasema baba yangu na mama yangu wameniacha, bali Bwana atanikaribisha kwake. Ukifukuzwa, Bwana atakuinulia watu watakaokukaribisha kwao. Bwana atakukaribisha kwake. Anakukaribisha namna gani? Atakuinulia watu wake yeye, ambao hao wakikukaribisha, maana yake ni Bwana atakuwa amekukaribisha. Hiyo ni mbinu ya pili. Usiogope, usitikiswe nayo mateso, yatavuka, hayatakaa milele, utashinda tu. Na mimi nilipitia, lakini nimeshinda. Njia ya tatu atakayoitumia ili kujaribu kukurudisha dhambini, atatumia vitisho. Atatumia vitisho. Watazuka watu katika ukoo, viongozi wa ukoo watasema unatutia aibu kabisa, umeingia kwenye viimani ambavyo hakuna mtu yeyote katika ukoo mzima ameingia katika viimani vya namna hiyo. Kama utaendelea na swala la imani yako, tutakuondoa katika ukoo wetu. Kama unaendelea na kiimani viimani hivyo vya ajabu ajabu vya uchochoroni vya juzi juzi, mzazi anasema kuanzia sasa hautakuwa mwanangu tena, nitakuondoa katika orodha ya watoto, sitalipa ada. Mzazi mwingine anasema, mwingine ni mume anasema, kama unaendelea na imani hiyo nitakuacha, nitatafuta mwanamke mwingine anayenisikiliza, sio wewe ambaye hutaki kunisikiliza. Tumeoana tukiwa katika imani ya Uislamu, leo unaamua kuacha, unaingia katika wokovu. Tumeoana katika imani ya Ukatoliki, leo unaacha, unaingia katika imani ya ulokole. Mimi nitakuacha na kuoa mwanamke mwingine ambaye anaweza kunisikiliza. Nisikilize. Hivyo ni vitisho tu vya shetani, usitikiswe. Mungu anaweza kukuangalia, anaweza ukaona ni kama amenyamaza kimya kabisa. Wakati wote Mungu anaponyamaza kimya ni kutaka kukuangalia. Ni nani utakayeamua kumfuata? Je, utaendelea kushikamana na imani yake? Na kama utaendelea kushikamana na imani yake, hata ukakubali kufukuzwa, hata ukakubali kulazwa njaa, ndipo Mungu akiona umekaza kumpenda, ndipo atajitokeza kama shujaa ili atokeze msaada na kukusaidia. Zaburi sura ya 91 mstari wa 14, kwa kuwa amekaza kunipenda nitamwokoa. Ukikaza kumpenda Bwana atakuokoa, I'm telling you, ninakuhakikishia atakuokoa, hatakuacha kamwe. Kwa kuwa amekaza kunipenda nitamwokoa na kumweka palipo juu, kwa kuwa amenijua jina langu. Kwa hiyo usikubali chochote kikutoe katika imani.
Usikubali kwamba ni mateso, usikubali. Kubali lolote baya likupate, lakini usikubali uache imani ambayo kwa kuacha imani huko kutakupelekea kutupwa katika jehanamu ya moto, mahali ambapo moto wake hauzimiki, funza wake hawafi milele na milele. Usikubali kwenda hapo. Marko 9 mstari wa 43 mpaka mstari wa 49. Ogopa kwenda hapa. Marko 9:43 mpaka 49. Na mkono wako ukikosesha ukate, ni afadhali kuingia katika uzima ukigutu. Mkono unaotajwa hapa sio mkono unaolia nyama, sio mkono ambao unatumia mkono hii ambayo tulionayo, la hasha. Mkono unazungumzia kazi. Mara nyakati hizi, karibu kazi zote zilizokuwa tumika nyakati hizi zilikuwa zinahusika na mikono. Kulima ni mikono, hata kuendesha farasi ni mikono ambayo ilikuwa inashika lijamu, inashika kamba ili farasi aendesheke, ni mikono. Kuchimba madini ni mikono, ilikuwa kila kitu ni kilimo ni mikono, ujenzi ni mikono. Kwa anaposema mkono wako ukikosesha, inazungumzia kazi yako ikikufanya ukosane na Mungu, ikikukosesha, ikikufanya msipatane na Mungu, mkosane na Mungu, kazi hiyo ikikukosesha ikate. Ikikukosesha vile vile inamaanisha ikikukosesha kuingia mbinguni. Kazi hiyo kama inakukosesha usiingie mbinguni, hiyo kazi ikate. Maana yake hiyo kazi achana nayo. Marko 9:43. Na mkono wako ukikosesha ukate, ni afadhali kuingia katika uzima ukigutu. Ni afadhali uingie mbinguni una mapungufu, ni maskini kama Lazaro, huna hiki au kile, lakini umeingia mbinguni, kuliko kuwa na mikono miwili na kwenda zako jehanamu kwenye moto usiozimika. Kuliko kuwa na utajiri wote kama Michael Jackson alafu na kuwako jehanamu ya moto hivi sasa, na unakwenda kwenye moto usiozimika ambamo humo funza wao hafi wala moto hauzimiki. Na mguu wako ukikosesha ukate. Mguu ni mahali kokote ambapo unakwenda. Kwa miguu tunakwenda sehemu mbalimbali, tunakwenda mahali pazuri, tunakwenda kanisani kwa miguu, tunakwenda kazini kwa miguu, tunakwenda wakati mwingine sehemu nzuri, na usipokuwa makini utakwenda kwenye maeneo mabaya. Mguu wako ukikosesha, miguu inazungumzia kwenda mahali, inazungumzia mahali unapokwenda. Kama kuna kufanya ukosane na Mungu, basi mahali hapo usiende. Na mguu wako ukikosesha ukate, ni afadhali kuingia katika uzima ukiwete. Ni afadhali kuingia mbinguni ukiwa kuna mambo kadha wa kadha, kuna maeneo kadha wa kadha hujakwenda. Ni afadhali kuingia katika uzima ukiwete kuliko kuwa na miguu miwili na kutupwa kwenye jehanamu, kuliko kuwa na sifa ya kuwa umekwenda kila mahali, disco, kwenye bar, guest house, sio madangulo na takataka zote, bar na takataka zote. Kuliko kuwa na sifa namna hiyo, ni afadhali uingie mbinguni ukiwa kuna mahali sehemu nyingi hujakwenda, kuliko kuingia motoni ukiwa kila kona ya dunia umetembelea, hata sehemu zile za dhambi, ambamo mofu zao hafi wala moto huzimiki. Na jicho lako likikosesha ling'oe. Macho yetu tunatumika kuangalia vizuri, tunaangalia taarifa za habari, tunaangalia nyimbo za Injili, tunaangalia messages, tunaandika, tunafanya vitu mbalimbali, tunaonea mambo mbalimbali. Kwa macho tunaangalia pesa, tunaihesabu kwa macho, lakini wakati mwingine kwa macho tunaangalia vitu tunaweza macho yakatufanya tuangalie vitu vichafu. Macho yako sasa hapa nasema, na jicho lako likikosesha ling'oe. Kama jicho lako linakosesha, unaangalia kitu cha uovu, ng'oa jicho lako huko, usiangalie mambo hayo machafu. Kama Daudi alikuwa anaangalia mwanamke anayeoga, anaoga, yuko gorofani anaangalia mwanamke anaoga, badala ya kung'oa jicho lake akaendelea kung'ang'ania. Mwisho yake ni nini? Akakoseshwa, akakosana na Mungu. Na jicho lako likikosesha ling'oe, ulitupe. Ni afadhali kuingia katika ufalme wa Mungu una chongo kuliko kuwa na macho mawili na ukatupwa katika jehanamu, ambamo humo funza wao hafi wala moto huzimiki, kwa sababu kila mtu atatiwa chumvi kwa moto. Ni afadhali uwe yako mambo kadha wa kadha hujaona, picha za ngono hujaona, picha za uchi hujaona, miziki ya dunia hujaona, kuliko kutaka kuona kila kitu alafu uweko motoni. Uone kila kitu alafu uweko jehanamu ya moto. Hiyo haina maana yoyote. Kwa sababu hiyo, jambo lolote, vitisho vya namna zozote hizo, kubali mateso yote ya kupata, usikubali Kwenda jehanamu ya moto. Njia nyingine anayoitumia ya nne, atatumia watu kukushawishi uache wokovu. Watu makundi makundi, marafiki wa zamani, wavuta sigara, wavuta bangi. Kama ilivyo kawaida ya wavuta sigara, utaona anavuta sigara, alafu hata kabla hajaombwa anaweza akampa mwenzake ambaye anamjua ni mvuta sigara mwenzake. Utashangaa wavuta sigara watakuja mapema mapema wakiwa wanavuta sigara zao, bangi zao, na watakupa. Utashangaa watu ambao walikuwa wanakwenda nao baa, utashangaa tu umeokoka usiku, asubuhi wamekufuata nyumbani, wanataka kwenda kutumia kwa kisingizio kwamba tuna hela nyingi, nina hela nyingi sasa, unajua wanaita wenyewe, nataka company, nataka tukatumie pamoja na wewe, ni rafiki yangu, nikipata hela kama nao ulivyokuwa ukipata hela tunaendaga kunywa pamoja. Basi leo nimepata hela, nikasema kunywa mwenyewe hainogi, twende wote basi tukanywe. Biblia inakutaka kuwa na tahadhari ya hali ya juu unapokuwa umeokoka sasa. Jambo la haraka kabisa unalotakiwa kufanya mara baada ya kuokoka, tuma message kwa marafiki zako zote sasa hivi unavyosikia somo hili na kuambia mimi nimeokoka, maisha ya dhambi basi. Kutuma message huko kuna kuwekea kunafanya uweke ukuta wa wao kuto kukuvuta tena katika mambo ya dhambi. Najua wanaweza kukucheka, najua wanaweza kukuona kama una akili timamu, lakini shikilia msimamo huu. Hata wakija, shikilia tu msimamo huu. Ukishikilia msimamo, baada ya kuwajibu hawatarudi tena, na hata wakirudi hakutakuwa na nguvu tena kama ile ya mwanzo ya kuendelea kutaka kukuvuta vuta. Wale ambao wanakushawishi kutaka kukupeleka katika dhambi, hiyo ni mbinu ya kwanza ya kuweza kuwazuia. Lakini hata wakikushawishi, Biblia inakukataza kukubaliana nao, inakutaka ukatae. Mlikuwa wezi pale mwanzo, sasa watu wengine wanaweza kukufuata kwambia, sasa tumepata dili, twende tukaibe mahali fulani, kuna hela nyingi, tutagawana mali zile. Mungu anasema nini? Mithali sura ya kwanza mstari wa 10 mpaka 16. Mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali, wakisema haya, njoo pamoja nasi na tuvizie ili kumwaga damu, tumwotee asiye na hatia bila sababu, tuwameze hai kama kuzimu na wazima kama wao washukao shimoni. Tutapata mali yote ya thamani, tutazijaza nyumba zetu mateka. Wewe utashirikiana nasi, tutakuwa na vitu vyote shirika. Mwanangu, usiende njiani pamoja nao, uzuie mguu wako usiende katika mapito yao, maana miguu yao huenda mbio maovuni, nao hufanya haraka ili kumwaga damu. Usikubaliane nao. Kitendo cha kunyamaza na kuambia kama umeokoka na kuendelea kung'ang'ania kukaa nao na kusema kwamba hapana, mimi nitaendelea kuwahubiria tu wakati huo wenyewe wako baa wanakunywa bia, mimi nakunywa pombe. Kitakachotokea, nguvu za Mungu zile nguvu za Mungu ambazo tayari ameshaweka ndani mwako zitaanza kunyonywa taratibu, zitaanza kunyonywa taratibu, kama ilivyokuwa kwa Samsoni. Samsoni aliambiwa ajitenge na maisha, yeye alikuwa ni mnadhiri. Ni kama wewe umeokoka, umetengwa na dhambi, na kama ilivyokuwa Samsoni alitengwa na maisha ya kawaida, alitengwa, aliambiwa baadhi ya mambo asifanye. Miongoni mwa vitu ambavyo aliambiwa asifanye, mnadhiri alikuwa hataki kugusa maiti, lakini yeye akawa anajichanganya. Ameua simba, na mara baada ya kuua simba akaenda kwenye safari zake, amerudi akakuta nyuki wamejaa katika simba, wametengeneza asali. Akaenda kuchukua asali katika mzoga ule wa simba, manake aligusa maiti, kitu ambacho Mungu alimwambia asiguse. Kwa kuzoelea dhambi hizi na zile na zile na zile, siku akajikuta nguvu za Mungu zimeisha. Yeye akiwa anadhani nguvu za Mungu zipo, Delila amemdanganya, akanyonya nguvu zote za Mungu ndani mwake. Siku amenyolewa nywele, anaambiwa Wafilisti wanakuja, akasema nitanyanyuka, nitaenda kujinyosha na nguvu zangu zitakuweko kama vile vile. Cha kushangaza, alipojinyosha akajikuta hana nguvu yoyote, wakatoboa toboa macho. Ndivyo itakavyokuwa kwako ukipuuza maneno haya. Usikubali kukaa pamoja nao kwa maana ya ushirika wa kirafiki. Vunja urafiki nao tangia sasa ninavyozungumza. Kinyume chake itakuwa ni kilio muda sio mrefu kutoka sasa. Utarudi nyuma, utashangaa nguvu zako zimenyonywa zote, utashangaa nguvu zote haziko, utajishangaa umekuwa ni kama mzee wa kiroho, kama alivyo mzee anavyokuwa ameishiwa na nguvu, vile vile katika roho ukiwa kuna uzee vile vile ambao unakufanya usiwe na nguvu zozote za kiroho. Utajikuta nguvu zimenyonywa, umeshakuwa mzee, huna chochote. Hosea sura ya 7 mstari wa 8 mpaka mstari wa 9. Efraim ajichanganya na mataifa. Efraimu ni mkate usiogeuzwa, wageni wamekula nguvu zake, naye hana habari. Naam, nywele za mvi zimeonekana huko na huko juu yake, naye hana habari. Utamalizwa nguvu zako na hautakuwa na habari nguvu zimeisha wakati gani. Kama Samson, nguvu zilikuwa zimetoka, hakuwa na habari kwamba zimetoweka. Vunja urafiki na marafiki hao haraka. Marafiki watakao kuambia twende tukaabudu mizimu, twende tukaabudu kule ambapo tulikuwa tunaabudu pale mwanzo, marafiki wa namna hiyo wakatae. Kumbukumbu la Torati sura ya 13 mstari ule wa 6 na mstari wa 7, atakapokushawishi kwa siri ndugu yako, mwana mama yako au mwana wako au binti yako au mke wa kifuani mwako au rafiki yako aliye katika moyo wako, akikwambia twende tukaabudu miungu mingine usiyoijua wewe wala baba zako, katika miungu ya mataifa yaliyo kando kando yenu, karibu nawe na mbali nawe, tokea ncha moja ya dunia hata ncha ya pili ya dunia, usimkubalie wala usimsikize. Meenda mpaka mstari wa 8. Usimkubalie mtu wa namna hiyo. Kwa mbinu ya nne, atatumia watu kukushawishi, na sehemu kubwa ya watu watakaotumika hapa ni marafiki. Ni marafiki ndio watakaotumika. Njia ya tano au mbinu ya tano atakayotumia shetani, atapambana kukuzuia ukose mafundisho kanisani. Atapambana kukufanya ukose mafundisho kanisani. Kuokoka tulijifunza kunaitwa kuzaliwa mara ya pili. Mara ya kwanza tulizaliwa na baba zetu na mama zetu. Hiyo ni kwa mujibu wa Yohana sura kuzaliwa na baba na mama, hiyo ni kawaida, lakini kuzaliwa mara ya pili ni kwa mujibu wa Yohana sura ya 3 mstari wa 3 mpaka mstari wa 6, na Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 2. Inazungumzia habari ya kuzaliwa mara ya pili, Yakobo 1:18 na Petro kwanza 1:23. Sasa kama alivyo mtoto wa kimwili, ili aendelee kukua anahitaji kunyonya maziwa, anahitaji chakula ambacho chakula chake sasa ndiyo hayo maziwa. Sasa vivyo hivyo mtu aliyeokoka anaitwa amezaliwa mara ya pili, analazimika kupata chakula cha kiroho ambacho kinaitwa neno la Mungu. Yesu alisema katika Mathayo sura ya 4 mstari wa 3, Mathayo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka mstari wa Mathayo sura ya 4, Mathayo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ile jaribio na Ibilisi, akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa. Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate. Mstari wa 4. Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Yesu anathibitisha mtu anaishi sio tu kwa mkate peke yake, lakini anasema kwa neno la Mungu. Yeremia sura ya 15 mstari wa 16. Yeremia sasa mstari wa 15, sura ya 15 mstari wa 16, anaelezwa mtu wa ndani, sio mtu wa nje. Sasa anaelezwa mtu wa ndani ambaye huyo anaishi kwa neno. Yeremia sura ya 15, Yeremia sura ya 15 mstari wa 16, Biblia inasema hivi: maneno yako yalionekana nami nikayala, na maneno yako yalikuwa ni furaha kwangu na shangwe ya moyo wangu, maana nimeitwa kwa jina lako. Maneno ya Mungu ndiyo yanayolishwa, yanayozamishwa ndani ya utu wetu wa ndani, kwa sababu tumezaliwa mara ya pili, lazima tule. Tusipokula neno la Mungu, maana yake tutakufa. Sasa shetani anajua huna uwezo wa kusoma Biblia na kujifunza na kuelewa ili iko chakula kikusaidie. Maana yake huna uwezo wa kutafuna mwenyewe, ni mchanga. Maana yake ni lazima utafuniwe. Waafrika tunafahamu wakati mwingine wazazi wanaweza mtoto akifika hatua kwenye eneo la kuanza kula vyakula vidogo vidogo, wako wazazi wanawatafunia alafu wanaweka mdomoni. Kwa hiyo utalazimika sasa, ili uweze kuendelea vizuri, utalazimika kwenda kanisani. Kwenda kanisani, unakwenda kanisani ili kunyweshwa maziwa na mzazi wa kiroho. Sasa shetani akiwa anajua hivyo, atapambana kukuzuia usiende mahali pa mafundisho ya kweli, kama kwenye kanisa la Utakatifu, yani Holiness Church, ambalo mimi ndiye mchungaji wake.
Atapambana kukuzuia ukose mafundisho. Na moja ya mbinu atakayoitumia, utashangaa siku ya mafundisho, siku ya ibada kama za Jumapili, utashangaa yanazuka magonjwa ndani mwako. Asubuhi ulikuwa mzima kabisa, lakini unajiandaa asubuhi, unaamka kujiandaa kwenda kanisani, unashangaa tumbo linaanza kuuma, unashangaa kichwa kinaanza kuuma, mara unashangaa kizunguzungu. Elewa, hapo ni shetani amejificha katika ugonjwa, lakini ni shetani anatumia mbinu hiyo kukufanya useme, ah, basi ninaumwa, bora nilale, bora nilale. Sikiliza, huyo ni shetani. Unachotakiwa kufanya ni kufanya nini? Yesu anasema mpingeni shetani naye atawakimbia, Yakobo 4:7. Tamka, mwambie shetani, nimekugundua kwa jina la Yesu Kristo, naamuru ondoka katika tumbo langu, ondoka katika kichwa changu kama kinaumwa kichwa, ondoka mahali kokote ambapo unasikia panauma, kemea na anza kuchukua hatua. Biblia inasema imani pasipo matendo imekufa. Unapokemea ukiwa unasikia bado tumbo linauma, wakati mwingine tumbo linaweza likaachia papo kwa papo utakapokemea, lakini wakati mwingine inaweza isiachie hapo kwa papo kwa papo. Ukiona bado inaendelea, jikaze, jiandae, alafu nenda katika ibada. Wakati unakwenda unashangaa maumivu wengine huwa yanaishia njiani wakati wanaelekea kwenye ibada, wengine maumivu yanaishia anapokuwa kwenye ibada yenyewe, ndio wanagundua kwamba alikuwa ni shetani. Usikubali kabisa kukosa mafundisho, usikubali. Ukikubali tu siku ya Jumapili ya kwanza, utashangaa Jumapili nyingine atakuja kwa mtindo mwingine. Utashangaa Jumapili unataka kujiandaa kwenda katika ibada, unashangaa wageni wamekuja kutoka Mwanza, wamekufikia nyumbani. Unashangaa wageni wametoka sio baba mkwe na mama mkwe wamekuja nyumbani kwako. Sikiliza, baba mkwe na mama mkwe sio wakuu kuliko Yesu Kristo. Biblia inasema ni afadhali ukubali vyote viharibike, vyote vipotee, lakini roho yako isipotee. Baba mkwe na mama mkwe wamekuja, hebu anza, hebu nikuulize, ikiwa umefanya application ili uweze kwenda kupata kazi, umefanya maombi, wakakwambia uje kufanya interview. Sasa siku ambayo wanakuja kufanya usaili, kufanya interview, wanakuja baba mkwe na mama mkwe kutoka mkoani. Swali, utaacha kwenda kwenye usaili kwa sababu baba mkwe mama mkwe wamekuja? Au utasema baba mkwe na mama mkwe, kuna mahali muhimu sana natakiwa kwenda, naomba tu mnisubiri. Utatoa maelekezo, chooni ni pale na nini, maji pale, chakula pale, utakwenda na utawaga, utakwenda na utarudi. Na baba mkwe na mama mkwe hawatakasirika, hawatakasirika kabisa. Kama ni hivyo, elewa usaili ni kitu kidogo sana kulinganisha na neno la Mungu lenye kusaidia kwenda katika mbingu ya milele na milele. Wamekuja wageni kutoka mbali, wamekuja wageni kutoka karibu, waambie kuna mahali muhimu sana pa kwenda ambapo haiwezekani kukosa. Utaelekeza choo kile pale, maji yale pale na kadhalika na kadhalika, au kama mna nguvu basi tunaweza kwenda wote, na wao waje wasikie injili, inawezekana wao wakaokoka. Kwa hiyo usikubali kubaki nyumbani kwa sababu yoyote. Sio hilo tu, unashangaa siku ya Jumapili, siku ya mafundisho, unashangaa ulilala ukiwa huna hela. Unashangaa asubuhi asubuhi kaja rafiki yako ambaye mlikuwa mnafanya kazi wote pamoja, anakuambia kuna dili ya hela nyingi inatakiwa ikafanyike leo asubuhi, inatakiwa ikafanyike. Na wewe ukiangalia huna hela kabisa, twende tukafanye kazi tukapate hela. Huyo si kazi, kwa nini haikuja Jumamosi, imekuja Jumapili? Huyo ni shetani anataka kukuzuia. Biblia inasema kubali kuiangamiza nafsi yako kwa kukosa pesa siku hiyo, nawe utapewa fedha siku nyingine. Kubali kuiangamiza nafsi yako ili uipate baadaye, kuliko kukubali kupata faida siku hiyo ukaenda kupata kazi na kupata fedha ambayo utaangamia milele na milele. Yohana sura ya 12 mstari wa 25. Yohana 12:25. Yeye aipendaye nafsi yake ataiangamiza, naye aichukiaye nafsi yake yeye inataja hapa, yeye aipendaye nafsi yake, yeye aipendaye nafsi yake ataiangamiza, naye aichukiaye nafsi yake katika ulimwengu huu ataisalimisha hata uzima wa milele. Ukikubali kuiangamiza kwa mtindo huo niliokueleza, utaisalimisha na utapata vingi, na Mungu atakupa kwa mtindo mwingi. Ukishinda jaribu hilo, wageni hawatakuja Jumapili, kwa sababu sio wageni hao.
Ni wageni ambao wamesukumwa na shetani bila kujijua kwamba wanatumiwa na shetani. Na ukishafanya hivyo kwamba wanakuja wageni, unakwenda nao kwenye mafundisho, hawatakuja Jumapili, na wataambiana huko kwamba yule usiende siku ya mafundisho, hatakaa hata kusikiliza, na kazi hazitakuja Jumapili, zitakuja siku nyingine. Na magonjwa ya namna hiyo ya kishetani hayatakuja Jumapili, hayatakuja siku ya mafundisho, yatakuja siku nyingine. Kubali kupoteza vitu vya duniani na kubali kupata mafundisho ya neno la Mungu, maana Biblia inasema huo ni utajiri usiopimika. Ukilipata neno la Mungu ambao ni utajiri usiopimika, utapata vyote unavyovitafuta. Waefeso sura ya 3 mstari wa 8. Waefeso 3:8, Biblia inasema mimi niliye mdogo kuliko yeye aliye mdogo wa watakatifu wote, nalipewa neema hii kuwahubiri mataifa utajiri wake Kristo usiopimika. Mithali sura ya 8, unatamani majumba, unatamani magari, unatamani, ndio maana unaamua kuacha ibada kwenda kwenye kazi. Sikiliza, ukipata mafundisho ya neno hili, mafundisho kanisani ili ukue katika imani, mafundisho haya yatakupa utajiri kuliko huo ambao unautafuta. Mithali sura 8 mstari wa 8 mpaka 10. Maneno yote ya kinywa changu yana haki, hapana hata neno lililopotoka au la ukaidi. Yote umwelea yule afahamuye, yote huelekea mbele yao waliopata maarifa. Pokea mafundisho yangu, wala si fedha unayoitafuta wewe. Pokea mafundisho yangu wala si fedha, na maarifa kuliko dhahabu safi. Maana hekima ni bora kuliko marijani, ni bora kuliko madini ya rubi. Maana hekima ni bora kuliko marijani, wala vyote vinavyotamanika havilingani na. Unatamani utajiri, havilingani na neno la Mungu. Unatamani kuwa bilionea, havilingani na neno la Mungu. Huu ni utajiri usiopimika. Fata mafundisho na Mungu atakupa vyote. Mtu mmoja akaimba, Yesu ni mambo yote ndani yote, ukimpata yeye umepata vyote. Na kwa msingi huo, yote yanayokuja hapo nimekupa mbinu ya kuweza kuyashinda. Mbinu ya sita anayotumia shetani kuweza kujaribu kukurudisha nyuma, kukurudisha dhambini. Atatumia watu wanaonekana ni watu wa Mungu au watu wema. Wanaweza kuja watu wanaojiita wachungaji, wainjilisti, mitume, manabii na kuambia toka katika kanisa hilo. Hilo kanisa sio la kweli. Hilo kanisa linakaza sana utakatifu. Wanakudanganya huko. Sikiliza. Sikiliza. Mtu yoyote ambaye anakutoa katika kweli, hata kama anasema ni mtumishi wa Mungu, usidanganyike, huyo ni mtumishi wa Ibilisi. Wakorinto wa pili sura ya 11 mstari wa 13. Maana watu kama hao ni mitume wa uongo watendao kazi kwa hila, wanaojigeuza wawe mfano wa mitume wa Kristo. Hakuna mtumishi wa Mungu hapo. Kataa. Mtu yoyote anaitwa mema, hata awe ni ndugu yako, hata kama ni baba yako, anayetaka kukutoa katika kweli hii ya utakatifu, anayetaka kukutoa kwenye kanisa linalohubiri kweli ya utakatifu, usimkubalie. Usimkubalie. Endelea kushikamana na imani, endelea kushikamana na wokovu, usikubali kumsikiliza. Mwingine anasema hata mimi nilikuwa mchungaji, nimeamua kuacha, nimeona vyote ni utapeli. Usimsikilize. Kakengeuka yeye, anajaribu kukutaka kurudisha nyuma. Usimsikilize. Hilo linatuleta kwenye kipengele cha tupeleka kwenye kipengele cha mwisho. Pale mwanzo tulieleza wakati tunaanza somo letu, tulieleza jinsi ambavyo shetani hutumia uongo.